Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya vitu ambavyo huenda vikaushangaza ulimwengu mzima ama vikashangaza soka la Kitanzania, tutaweza kushuhudia mchezaji kutokea Misri anayofahamika kwa jina la Amr Warda akitua katika klabu ya soka ya Simba. Tunathibitisha kwa kusema kwamba Amr Warda ni moja kati ya washambuliaji ama kiungo washambuliaji hatari sana barani Afrika, akiwa anaitumikia klabu ya PAOK ya kule Ugiriki, lakini ameweza kuvunja mkataba na klabu hiyo ya PAOK. Lakini kwa upande mwingine tumeona klabu ya soka ya Simba inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania wamehusishwa vikali sana kuhakikisha kwamba wanamsajili kiungo huyo anaofahamika kwa jina la Amr Warda, raia wa Misri, ambaye tunamuona ni moja kati ya viungo machachari sana, na huenda kiungo huyo akatambulishwa siku ya Simba Day, ambapo tunaamini Simba Day itakuwa ni wiki hii hapa. Kwa hiyo tutaenda kushuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina la Amr Warda akitambulishwa katika kikosi cha Simba. Moja kati ya watu wa karibu wa mawakala wa mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Amr Warda wamesema kwamba tayari walikuwa na mazungumzo na klabu ya soka ya Simba na mazungumzo yameenda freshi. Kinachosubiriwa tu ni mambo ya maslahi kwa upande wa mchezaji huyo, ambapo tunaona dau lake ni kubwa sana na mshahara wake kwa mwezi huenda ukawa mkubwa sana, na huenda akawa ndiye mchezaji anayeongozwa kwa kulipwa Tanzania nzima, kwa sababu Amr Warda tunamjua mabala yake akiwa uwanjani. Unavyomuona Mohamed Salah, basi ndiyo vile vile Amr Warda anavyocheza akiwa uwanjani. Kwa hiyo nakwambiwa klabu ya soka Simba chini ya mwekezaji Mohamed Dewji tumeona kwa sasa wanajipanga kwenye mambo ya usajili, na tunanukuu maneno yake aliyosema kwamba mwaka huu basi watu wengi watahamia Simba kwa sababu ya usajili watakaofanya. Ni usajili wa kushtua, pia ni usajili ambao utavunja nyoyo za watu, ambapo akiwa anamaanisha usajili wa sasa hivi basi wamejipanga kiukweli kweli kuhakikisha kwamba wanaleta ma professional player ambao wataisaidia klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako mpaka sasa hivi tunaona klabu hiyo imeshasajili wachezaji wa kigeni kama wawili, ambapo tukienda kumwongelea mchezaji anayofahamika kwa jina la Larry Bwalya, Mzambia huyu ambaye ametoka katika klabu ya Power Dynamos, ambapo tumemwona ameweza kusaini kama kiungo wa Simba. Pia tumeona ameweza kumsajili beki kisiki anaofahamika kwa jina la Joash Onyango kutokea Kenya ambaye alimaliza mkataba na Gor Mahia. Kwa upande mwingine tumeshuhudia wameweza kumsajili Chazi Ilamfia, ni mmoja kati ya wachezaji hatari sana ama washambuliaji hatari sana, ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo tunaona Simba kwa sasa wanajipanga kuhakikisha kwamba wakiingia katika ligi ya mabingwa barani Afrika basi waweze kufanya vizuri na kuwa tishio. Na tumemnukuu Mohamed Dewji kwamba amesema timu nzuri lazima itasajili, timu nzuri lazima itaacha wachezaji. Kwa hiyo kuna wachezaji wa kigeni pale Simba huenda wakatemwa japokuwa ni wazuri. Tunaona wanaweza wakaachwa ile siku ya Simba Day ambapo Simba wataweza kutangaza kikosi chao madhubuti. Kwa hiyo story ambayo tumekusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ujio wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Amr Warda katika kikosi cha Simba, ambapo mchezaji huyu anasifika sana kwa kukimbiza akiwa uwanjani. Pia ni mmoja kati ya wachezaji wasumbufu sana. Kwa hiyo kikosi cha Simba kwa sasa wamejipanga kuhakikisha kwamba wanamleta mchezaji yoyote yule ambaye watamuhitaji. Kwa hiyo tumeona kocha Sven Vandenbroeck amethibitisha kumhitaji Amr Warda kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu katika kikosi chake, kwa sababu tunaamini ligi ya mabingwa barani Afrika basi watakutana na timu kubwa kama Al Ahly ambazo vikosi vyao ni vikubwa ama vina thamani kubwa. Kwa hiyo Simba na wenyewe kikosi chao kinabidi kiwe na thamani kubwa. Tukiangalia kwa sasa Simba wanakamata nafasi ya 8 barani Afrika kwa kuwa na kikosi kikubwa chenye thamani kubwa barani Afrika. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, je, Amr Warda akitua Simba kwa pale, huku Amr Warda huku Morrison katikati, Miquissone, unaona balaa lake litakuwaje hapo? Hebu tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.